Sasa wewe wachezaji wako wote wanataka kucheza wazi kama wanaandika turubai la mpunga. Mchezaji kama tunaandika mpunga, turubai liko hivi. Sasa mechi ile sio ya turubai la kuanika. Mzize ni wachezaji wa kucheza kwenye maturubai. Makarateka ambao wana attack space. Sawa sawa. Sasa watu mbona muambii mpira hawa? Na ndio maana mimi unaniambia ile game kabla ya Msaarja na Young Africans juzi. Sasa nasikia watu wakiongelea. Mnaongelea mpira gani? Watu hao wanafunga uwanja. Tunachotaka watu ambao wanaweza ku attack space. Tunaangalia mpira huko kwenye Google Google, mtadanganya watu kila siku. Mna Google Google mnadanganya watu. Kwanza watu wanatakiwa waelewe. Young Africans huku klabu bingwa wamefungwa kwa ubora wa klabu bingwa.
Kwa ubora
Wa klabu bingwa. Kwenye ligi watasumbua. Gusa achia kwenye ligi pale Mwenge. Hii ni gusa achia twende Mwenge. Gusa achia twende Mwenge ipo. Ila huku CAF Champions League quality yake ni nyingine. Yanga wamefungwa kwa quality. Mtu anachokizungumza Ramovic Siade anazungumza ukweli. Tusijifiche kwenye kichaka cha ushabiki, tusijifiche kwenye kichaka kwamba anadharau ligi yetu. Sasa sisi wa kwanza Afrika. Sisi wa kwanza Afrika. Sisi kwanza ndio timu zetu, timu yetu bora kabisa ambayo tunasema ime maintain impressive performance ndio Simba, wanaingia robo finali mara tano sijui. Haya wengine wale waliingia robo, nusu, robo mara moja, wakaenda finali ya shirikisho, wamepotea, wameshindwa ku maintain impressive performance. Sasa kama Yanga hapa utasema sasa consistency iko wapi?
Kauli ya kocha wa Yanga kwamba ligi ya Tanzania haina ule ushindani ambao pengine ungewapa chachu Yanga Afrika kwenda kuwafuzu katika hatua ya robo finali, lakini pia wengi wanasema ni kauli ya kuweza kujificha kwenye kichaka. Wewe kama mchambuzi unaitafsiri vipi hii kauli?
Ramovic kasema ukweli uliomponza asilaumiwe.
Ramovic
Kasema ukweli uliomponza sasa asilaumiwe.
Kivipi?
Kajaribu kusema vizuri sana, anasema ligi ya Tanzania ni dhaifu na haswa baada ya kujipima na ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, umewafunga tano, si umewafunga nani tano, kwa kadhani kwamba timu ile tayari imeimarika. Ile ndio timu sasa inaweza kucheza na timu yoyote kwa ubora ule ule. Na unaona akajaribu kucheza na TP Mazembe, angalau nilisema mimi mara kadhaa uchezaji wa TP Mazembe ni uchezaji ambao bado wanaruhusu kucheza open game. Al Hilal Omdurman walikuwa wanaruhusu kucheza open game. Lakini alivyokuja kucheza na timu shindani zaidi, wanakuja kugundua kwamba kumbe wachezaji wetu hawa wanakosa ile impressive standard. Umeelewa? Impressive, wanasema impressive standard, yani kukuonyesha kile kitu ambacho ni standard yao, ku maintain impressive standard. Nini maana yake? Ni kuifanya ule ubora wao ukawa na mwendelezo ule ule. Kumbe unagundua wachezaji wetu bora dhidi ya timu dhaifu. Sasa kuwa dhaifu kusiwatie watu hasira. Ligi yetu kweli dhaifu hivi, Namungo sawa na MC Alger? Dodoma Jiji sawa na MC Alger? Mara ngapi tukisema hapa watakuniambia form ambayo wako nayo hawa Singida Black Stars ndio sawa na Al Hilal Omdurman.
Ligi ya Tanzania ambao sasa hivi ipo namba 6, namba 5 katika ubora wa ligi za Afrika ni ligi dhaifu, na unga mkono hoja?
Dhaifu kwani kwa kwanza? Ya sita si dhaifu? Ya sita kwa ya tano ipi bora? Ya tano kwa ya sita ipi bora?
Kocha yupo sahihi.
Kocha yupo sahihi. Kasema ukweli uliomponza. Nimeuponzwa na ukweli ni kwamba namna ambavyo timu yangu imekuwa na form kwenye ligi ya ndani, nimeona klabu bingwa vitu viwili tofauti. Ndio maana unaweza kuona katika mechi ile namna ambavyo timu ilikuwa inacheza Young Africans, namna ambavyo walikuwa wamelock defense, wametengeneza solid basic formations wale MC Alger, Yanga wanashindwa kwa unlock defense. Sio wanashindwa kwa unlock, wakiwa na wachezaji hawa hawa wanaocheza kila siku na ubora huo huo, lakini inaonekana kwa lock defense imekuwa ngumu. Lakini kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wajue wakati fulani nao tuwaweke sawa. Sio kila timu inayofungwa nao ni ubora.
Sio kila timu
inayofungwa ni ubora. Wakati mwingine timu nyingine inafungwa kwa mbinu. Hoja kushuhudia timu kubwa kabisa ina wachezaji bora inafungwa na timu ya kawaida. Hata ukichukua profile ya mchezaji mmoja mmoja, showcase profile zao, unagundua kwamba huyu aliyefungwa akafungwa na timu kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo kuna wakati timu inaweza kufungwa sio kwa sababu ya ubora wa nidhamu, lakini ukweli ligi ya Tanzania haiwezi kuwa bora kwamba ni kama ligi ya South Africa bora kama ligi ya Algeria bora eti kwa sababu ukiifunga timu ya Algeria basi tuko nao sawa. Hapana, inatokea mara chache. Inatokea mara chache. Kwa hiyo kuna wakati kuifunga timu hakumaanishi kwamba sio bora. Unaweza kuifunga timu kwa nidhamu ya mchezo tu. Lakini sisi tunapokwenda kucheza na timu za daraja ya juu ni nidhamu ya mchezo ndio inaweza kufanya tuwafunge. Sasa hiki kitu anachokizungumza Ramovic Siade anazungumza ukweli. Tusijifiche kwenye kichaka cha ushabiki, tusijifiche kwenye kichaka kwamba anadharau ligi yetu. Sasa sisi wa kwanza Afrika. Sisi wa kwanza Afrika. Sisi kwanza ndio timu zetu, timu yetu bora kabisa ambayo tunasema ime maintain impressive performance ndio Simba, wanaingia robo finali mara tano sijui. Haya wengine wale waliingia robo, nusu, robo mara moja, Wakaenda fainali ya shirikisho wamepotea, wameshindwa ku maintain impressive performance. Sasa kama Yanga hapa utasema sasa consistency iko wapi? Hapa mtu akisema Yanga dhaifu anawaonea.
Wamecheza mpaka hatua ya fainali lakini Mara moja.
Mara ngapi? Alafu kilichofuata robo. Kilichofuata wameishia makundi. Wameshindwa ku maintain impressive performance. Sasa hiyo na mtu akikwambia naye udhaifu ni vipi? Sababu miongoni mwa ubora ni kubaki kwa mwendelezo kwenye ubora wako.
Kocha,
Kwa hiyo Young Africans leo tukisema dhaifu tutakuwa tunawakosea kwa sababu wametoka finali, sio? Robo, makundi. Wameshindwa ku maintain impressive performance. Kwa nini? Turudi kwenye ligi yetu ndani. Haya, huku ndani wakoje? Wametoka kuwatwanga watu 5-5, 6-6. Coach kakutana na ligi anagundua kwamba intense ya ligi yetu ya ndani dhidi ya hii ligi kubwa ni udhaifu. Sasa watu wakiambiwa haya hawataki kusikia. Sasa wewe unawezaje kusema Young Africa? Na leo ukisema timu ambayo ni imara zaidi club katika mashindano ya CAF, si ndio? Simba tukisema imara zaidi tunawakosea. Hii mara ngapi ya tano wanakwenda hatua ya makundi? Hatuzungumzi giant. Unajua watu neno giant ni mtu hodari mkubwa mwenye uzito. Simba ni miongoni mwa timu shindani Afrika. Ndio maana ukitaja zile timu 10 bora imo mule, si ndio? Lakini mwendelezo wake wa ushindani, fasili yake ndio tunaona robo finali kwao ni utamaduni. Ukisema giant utazungumzia Mazembe, tusitafute anwani nyingine. Giant tutazungumza Mazembe, giant tutazungumza Ahly, ndio magiant wa Afrika ambao wanachukua vikombe mara kadhaa. Lakini Simba ni miongoni mwa timu shindani 10 za Afrika wamo. Lakini Simba ni miongoni mwa timu shindani Afrika yenye muendelezo. Na ndio maana usikasirike mtu akikwambia Tanzania anaijua Simba. Sasa kwa mfano kama sasa hivi kuna mtu ataijua Yanga hapa. Kama unaenda robo finali haipo, utaijuaje? Huwezi kuijua. Kwa ndio maana kuna wakati fulani Ramovic kaongea ukweli ambao uliomponza watu wasimlaumu. Kasema ukweli, timu yetu, ligi yetu dhaifu. Na kweli dhaifu ligi yetu sana, Ken Gold sawa na Al Hilal.
Lakini watu wanauliza mbona kipindi anashinda na Al Hilal lakini pia Dodoma Jiji akusema hayo maneno. Anakuja kusema pindi ambapo timu imepoteza hatua kutinga katika hatua ya robo finali.
Sikakutana na washindani, ndio maana nasema ligi yetu sio shindani. Wewe unapigana na wanyonge, alafu mmoja kukutana na mbabe unagundua ah, bwana mimi watu tunaopambana nao kweli hawako bora. Wasimtafutie anwani. Coach kasema ukweli. Sisi wa Tanzania ni mabingwa wa kukataa ukweli. Kama Yanga, sikuwa nawaonya mimi. Baleke, Dube, Musonda hawezi kukusaidia CAF Champions League. Walinitukana mashabiki hawa. Walinitukana. Clip zile mwe mnarudia mnawapa watu. Nimeongea, nilisema Baleke, Dube, Musonda, Mzize, niliwataja wote. Hawawezi kukusaidia CAF Champions League kufuzu. Hapa kwenye usajili huu mimi naona kama kuna ujanja ujanja. Watafute mchezaji ambaye akikaa pale yeye mwenyewe anakuwa combative kuisaidia timu kwenye nyakati ngumu. Mchezaji ambaye ana ile fine fight back performance, mchezaji ambaye ana positive reactions, yeye tu anaweza kufanya kitu kikubwa. Walitukana, angalia huyo, lelelele, apendi timu yetu, anatokea ila na vitu kama hivyo. Lakini tulichokuwa tunasema tunamaanisha kwa maana kwamba vilabu vinapokuwa na wachezaji ambao wana ubora wenye muendelezo, wenye ubora wa kiushindani, ambao kuna wakati kwenye timu wanakuwa na faida ya kupambana kwenye matukio na kuweza kulazimisha matukio, timu haipati wakati mgumu. Lakini sasa kama unakosa wachezaji wa namna hiyo inakuwaje? Kwa mfano jana simuona Simba walivyokuwa wananufaika na mtu kama Kibu. Kibu anapambana kwenye matukio, anaweza akayatafuta matukio kwenye mechi muhimu. Yanga mchezaji wa kulazimisha matukio kama Kibu hakuna, hasa kwenye mechi za maamuzi.
Yanga
mchezaji wa kulazimisha matukio kama Kibu ambaye tumemwona Kibu kafanya hivyo na Al Hilal Tripoli, karejea tena Sfaxien, karejea na Bravo hapa, karudia tena jana. Maana yake ndio ukomavu Afrika.
Wao wanasema na Pacome kule.
Ah, huyo Pacome sasa si ndio kukomaa na matukio? Matukio yako wapi sasa ya kusaidia timu? Na tutasema labda kwa sababu juzi alikuwa na majeraha. Kwa hiyo wakati tunasema Young Africans na Simba Sports Club kuna mahala kuna tofauti. Mnapofika michuano ya kimataifa performance yake sio ya ligi ya ndani. Fasili yake ndio tuliona msimu huu. Ushindani wa timu ya taifa sio wa ligi ya ndani, ndicho alichokuwa anakimaanisha Sead Ramovic kwamba jamani, ligi yetu dhaifu kwa sababu huku ukimfunga mtu goli 5 klabu bingwa sasa hujapata goli. Si ndio? Kumfunga mtu goli 5 ligi ya ndani klabu bingwa hujapata goli. Hicho ndio kitu ambacho anakidhihirisha na kusema wazi. Sasa watu wasilazimishe, wasiforce sasa kwamba ligi yetu ina udhaifu gani au kwa kuwa kafungwa. Kwani alisema akiwa amefungana na Mungu akasema kafungwa na wakubwa zaidi.
Zuberi MKALABOKO umezungumza vitu vingi vizuri, pengine ni mtu ambaye ataamua tu kuwa mkaidi juu ya hili, lakini liko moja ambalo tunatamani kulielewa zaidi. Young Africans wana shida gani hasa kwenye michuano ya kimataifa, kama vile wamekuwa na bahati mbaya sana?
Young Africans kwa msimu huu shida yao kubwa ni usajili dhaifu kwenye nafasi muhimu. Hersi alifanya usajili dhaifu kwenye nafasi muhimu, na hili ndio hawataki kumwambia ukweli, na tukimwambia watu wanaona vibaya. Na tukisema usajili dhaifu kwenye nafasi muhimu kwa Young Africans, majibu yapo. Wako wachezaji wa Young Africans hawajatoa ubora ambao unatakiwa kwenye mechi muhimu kama ile ya juzi huku klabu bingwa, kwenye mechi za kushindana. Sababu klabu bingwa wanapotoka kwenye zile hatua ya kwanza ile ya kupangwa na timu dhaifu dhaifu ile tulisema Yanga ile nao ni wake up call, kuanza kupangwa na makundi kuanzia chini, unakumbuka? Sasa ule ni ukubwa ule kuanzia chini. Tukisema nao ni wadogo mnalalamika nini? Kitendo cha kwanza wanacheza na CBE si nani, hatua ya kwanza Yanga ameweza kucheza, ya pili si ya kwanza ile. Sielewa vizuri. Baada yake walikuwa wanacheza na timu dhaifu. Lakini tushasema mwanzo kwamba wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Young Africans hawawezi kuibeba Young Africans kwa ubora ambao tunautaka CAF Champions League. Ubora wa wachezaji wa CAF Champions League kwenda kupeleka finali, kukupeleka robo finali, quality yao inajulikana. Huwezi kubebwa na Dube. Tukisema tunaonekana tuna roho mbaya, tunamfuatafuata, tunaongea. Sisi tulifurahi mimi juzi Young Africans walivyokuwa wamerudi kwenye performance yao nzuri. Yanga sio kwamba kufungwa kwao kumewapoteza ubora. Ubora wao ule wa kushindana kwenye NBC upo. Tena ubingwa wa NBC wataupata kwa wepesi sasa hivi, manake hawapambani sana, wanapambania NBC.
Ubingwa
Wa NBC wanaweza kuupata kwa wepesi kwa sababu hawana michuano mingine. Kwa hiyo kikosi chao manake kitapumzika na ligi tu, kipambane na ligi na labda Federation ya Azam ya hapa ndani, NBC Federation ile nyingine. Lakini hali yao ya kuwa na wachezaji bora wale ambao wanaweza kuisaidia timu kimataifa ni kitu ambacho kwa Young Africans wana wachezaji baadhi kwenye nafasi hawana ubora huo. Na wewe utagundua moja ya kitu ambacho kimewasumbua ni eneo la ushambuliaji. Wanatengeneza nafasi sio sahihi, wanakwenda kuna wakati wanapata nafasi hawazitumii, lakini unakuta kuna wakati kulazimisha nafasi hawawezi. Unawezaje kuifanya timu iwe bora? Kwa timu ina mapungufu. Watu walikuwa wanaisema Simba hapa. Simba, na nafikiri sasa kwa wachambuzi na sisi watu wengi, jamani, sio kila nafasi inayotengenezwa kwenye timu inashinda. Jana Las Palmas wamecheza na Real Madrid. Real Madrid wametengeneza nafasi 13, wamefunga goli 4. Nafasi 3 wamefunga goli 4.
13.
Simba dhidi ya MC nani hao? Ya CS Constantine wametengeneza nafasi ngapi?
20 sasa.
20. Nafasi 20 kutoka wapi? Hamna nafasi 20 bwana.
Nafasi ngapi kwa
Nafasi 20 zitoke wapi? Wametengeneza nafasi 20 Simba.
zilizopatikana, walizokosa au
Kutengeneza nafasi, maana watu wanadhani kila nafasi inayotengenezwa ni magoli. Huko Ulaya huko zinatengenezwa nafasi 13, watu wamefunga goli 4. Ulaya huko. Ulaya huko huko Manchester United juzi, Ulaya huko utakuta timu inatengeneza mpaka nafasi 15 inafunga goli 1. Ule mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwa kiwanja kikubwa. Mchezo wa mpira wa miguu sio kikombe cha maji unakikuta kwenye mtungi, unachota maji unakunywa. Watu wanakimbizana. Unaweza ukakaa kwenye nafasi mtu kafika ukashindwa kufunga. Kwa hiyo sasa sio kila nafikiri, sio nafasi wanatengeneza nafasi nyingi hawawezi kufuzu. Hawawezi kufuzu hawa Simba. Mechi zao Simba wanatengeneza nafasi ngapi? Kutumia nafasi na kutengeneza nafasi zote ni kazi kwenye football. Kutumia nafasi na kutengeneza nafasi zote ni kazi kwenye football. Kocha mwingine anahangaika mwanzo kutengeneza nafasi. Si unamsikiliza Fadlu mwanzo. Fadlu kaanza kuitengeneza Simba mwanzo, haitengenezi nafasi. Wote walikuwa wanalaumu, wao kina Mukwala wanahangaika hangaika, pilika pilika haziishi, kaenda huku kaenda huku, walikuwa wanatengeneza nafasi. Sasa hivi wanatengeneza nafasi, wanatumia nafasi. Hoja imebaki kwamba nafasi ni nyingi zinatumika chache. Hiyo ni improvement kwenye team. Sasa leo ukikaa wewe unachupaza shingo unaambia watu nafasi nyingi wanafunga ndogo. Madrid wametengeneza nafasi 13 wamefunga goli 4. Madrid wangekuwa Tanzania wangetukana hapa mpaka asubuhi. Kwani nafasi 13 mnafunga 4? Niambie timu hiyo kutengeneza nafasi 20 ikafunga zote. Ni mara chache, na haswa ni zile timu ambazo zinatengeneza mashambulizi ya shabaha. Sasa nini ninachotaka kusema, kabla ya kulaumu timu ya kutengeneza nafasi kufunga goli chache, angalia swala la kutengeneza nafasi ni kazi. Kutumia nafasi ni kazi nyingine. Kupata nafasi nao ni shughuli nyingine. Kwa hiyo kabla ya kulaumu timu, watu wazungumze football, kuwasaidia watu hawa. Young Africans na MC Alger wametengeneza nafasi ngapi ambazo wanajitumia? Nafasi nyingi ilikuwa ni half chance. Kwa nini azitengeneze nafasi nyingi? Watu wanajilinda, na hata ukipata nafasi kuitumia nako unabidi utulivu. Kwa hiyo kuna wakati kabla ya kulaumu sana, tunajaribu kuchukua hizo takwimu zao ambao wanafanikiwa sana kuangalia mpira wao. Wao hawakosi magoli. Sisi timu yetu hata ifunge goli 4, watu kesho wanajadili, oh, nafasi nyingi wameziacha hawazitumii. Nitafutie timu ambayo kila nafasi ikitengeneza inafunga hapa. Nakupa milioni 8. Kama timu katika nafasi ni nyingi akitengeneza ndo anafunga au zinazokoswa. Football inachezwa uwanja mkubwa, sio basketball. Hicho ndio kitu ambacho nataka tuwaeleze watu.
Sio taratibu wao Simba hawa tatizo wanatengeneza nafasi nyingi hawatumii. Al Hilal wanatengeneza nafasi ngapi dhidi ya Yanga kule kwao? Yanga alivyofunga goli moja, mbona Al Hilal ikatengeneza nafasi nyingi? Kwa hiyo nao walaumu sana. Kuna wakati football ni mchezo wa pressure, ndio unapelekea nafasi zishindwe kutumika.
Pengine kocha, watu walikuwa wanasubiri kuweza kupima ile Yanga ambayo yagusa achia mara baada ya hapa katikati kuweza kupitia kwenye kipindi kigumu, kikosi cha Yanga Afrika ubora umerejea, walitazama kwenye hizi mechi za kimataifa, umetazama mechi zote mpaka Yanga Afrika na aga mashindano. Pengine unaweza ukasema Yanga bado haijarejea ile Yanga gusa achia Gamondi na hii Yanga sasa hivi.
Kwanza watu wanatakiwa waelewe Young Africans huku klabu bingwa wamefungwa kwa ubora wa klabu bingwa.
Kwa ubora
Wa klabu bingwa. Kwenye ligi watasumbua. Gusa achia kwenye ligi pale Mwenge. Hii ni gusa achia twende Mwenge. Gusa achia twende Mwenge ipo. Ila huku CAF Champions League quality yake ni nyingine. Yanga wamefungwa kwa quality na tactics. Ubora wa mbinu. Kilichofanya Yanga wapoteze ni ubora wa mbinu. Lakini Young Africans wakija huku kwenye ligi wataendelea kuwa bora sana, kwa sababu ubora wao kwenye ligi, washindani wao nani? Si ndio Simba? Wengine nani wanaosumbuana na Yanga kwenye ligi? Ndio wana Mungu. Ndio maana yule kocha anavyosema ukweli, jamani, ligi yetu dhaifu, msimtolee mapanga. Anaongea ukweli. Ken Gold ndio kipimo cha Simba kwenda kucheza na robo finali. Useme umetoka na Ken Gold hapo naenda kucheza robo finali. Si mmetoka hapa Yanga wameshinda ligi mechi zote za ligi. Kilichofuata kaenda kapasuka. Kaenda kashindwa kufuzu. Kwa hiyo Young Africans ubora wao haujapotea, lakini ubora wao na nani? Kwenye ligi Young Africans bado bora. Kimataifa washindani wameimarika sana, hawawezi kufanana nao ubora. Hiyo ndio eneo ambalo niko wazi na nasema kwamba Young Africans kwenye ligi ni bora, lakini kimataifa tukubali ligi yetu ina udhaifu, na kuitwa dhaifu sio dhambi. Maana ya udhaifu si tuimarike. Udhaifu tuimarike. Timu zetu sisi za ligi wote wanacheza open game, wanacheza wazi wazi. Hakuna timu imecheza sana kama waliocheza MC Alger. Ndio maana timu zetu zimepata tabu, kwa sababu kucheza na timu kama MC Alger ndio unagundua uwe na wachezaji ambao wanaweza kuwa na uwezo mzuri wa kushambulia nafasi, wana attack space, ability to attack space.
Hakuna timu.
Sasa nani ana uwezo wa kushambulia nafasi? Kwa sababu timu inapofunga nafasi uwe na wachezaji wenye uwezo wa kushambulia nafasi. Nikikwambia ligi nzima nikutajia wachezaji wanaoshambulia nafasi hawafiki hata wanne. Wote wachezaji wote wanacheza kwenye nafasi za wazi, hawezi kushambulia nafasi. Kwa hivyo wakati tunazungumza hizi quality ambazo makocha wanasema, kabla ya kuanza kulaumu makocha, hebu tuangalie kilicho kinawapa tabu Yanga juzi dhidi ya MC Alger. Sikukosa wachezaji wazuri na kushambulia nafasi. Mzize, Msonda, wote wanataka kucheza kwa bustani, wapate nafasi wakimbie. Mechi hairuhusu kukimbia. Kwani wasifeli? Azizi ni mtu ambaye anataka nafasi apige mashuti, watu wakamtrack out. Hawezi kufanya mashuti. Nani anataka kuamua ile mechi? Kwenye wachezaji nje ya hao Yanga, nani ana wachezaji? Yanga sasa nje ya wachezaji waliocheza siku ile pale, nani anakuja kukuamulia mechi? Tunamfahamu, anacheza taratibu. Mechi ile watu wanacheza, inatakiwa uwe na mtu ambaye anacheza kwa kasi, anapiga pasi haraka za ndani na anaenda kwenye matukio haraka, anaweza kawa anafuata watu kwenye mistari au anawa disorganize. Chama ana hizo vurugu. Anaweza kucheza mechi ya wazi, mnaenda taratibu, aonyeshe ubora wake. Mechi ilikuwa ngumu. Pacome tunakubali alikuwa ametoka kwenye majeraha, anaumwa. Mchezaji ambaye nadhani pia ni mzuri kwa attack space ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwenye mechi ya kwanza. Sasa unataka quality hiyo ikisema kwamba hatuna quality ni dhambi. Jamani, tumecheza na hawa watu kwa namna wanavyocheza, quality yetu imekuwa ndogo, ni dhambi. Sababu kimbinu Young Africans walikuwa contained. Namna gani bora ya wao kuweza kucheza, walikuwa wanashinda kupata watu ambao wanaweza kafungua. Yaani pale chuma kimekaza, wewe una gilisi, alafu unamlaumu nani? Nikwambia mtu hamna gilisi jamani hapa. Ndio mwambie wewe nini bwana, chuma hicho tumekiweka, gilisi ndio likosekana. Gilisi ni wachezaji ambao wanaweza ku attack space. Wanashambulia nafasi. Wewe si uko unaangalia ile Euro wewe. Haujaangalia Euro. Nyinyi si mnaangalia Euro, mnaangalia Ulaya. Wakina Lamine Yamal ndio wale ndio space attacker. Wakina Vinicius Junior space attacker. Wakina Kylian Mbappe Lottin space attacker. Fast player wanaenda fast kwenye space. Ndio tunawafundisha watu mpira huu. Unakwenda kushambulia nafasi. Nafasi siku hizi football zinafungwa. Upe. Sasa wewe wachezaji wako wote wanataka kucheza wazi kama wanaandika turubai la mpunga. Mchezaji kama tunaandika mpunga, turubai liko hivi. Sasa mechi ile sio ya turubai la kuanika. Mzize ni wachezaji wa kucheza kwenye maturubai. Yule anano mpunga yule mbio mbio. Sasa lazima wachezaji wetu wawe ambao sio kucheza kwenye maturubai. Mzize, Musonda wawe wazuri kucheza kwenye turubai. Mechi iko wazi. Mzize ndio utamtaka akimbize. Sasa watu wakiangalia wanariadha, ngoja funga geti, funga mageti. Watu wamefunga mageti.
Mwanariadha anakimbilia wapi? Hapo uwe na makarateka sasa, sio wanariadha. Makarateka ambao wana attack space. Sawa sawa. Sasa watu mbona muambii mpira hawa? Na ndio maana mimi unaniambia ile game kabla ya Msaarja na Young Africans juzi. Sasa nasikia watu wakiongelea. Mnaongelea mpira gani? Watu hao wanafunga uwanja. Tunachotaka watu ambao wanaweza ku attack space. Tunaangalia mpira huko kwenye kugugo google, mtadanganya watu kila siku. Mna google google mnadanganya watu. Waambieni hao mpira usigugo google. Unatakiwa ujue watu wa mpira kuna kitu kinaitwa tactical system. Mifumo ya mbinu, wakina Oligosachi wanafundisha watu mifumo na mbinu. Si unanielewa wewe na wenzako hawa? Mifumo na mbinu. Ukiangalia MC Alger ilibidi ushike kichwa kuonea Yanga. Sisi watu wa mbinu, ndio maana mimi nilikataa mapema kwamba 60% sare, 40 labda Yanga ashinde kwa miujiza. Kwa sababu tumeandika kuna kitu kinaitwa tactical system, watu wa mpira duniani wanajua. Mifumo na mbinu. Wengi nyie mnazungumzia mifumo tu, 442 si back 4. Ha, watu hawa. 442 back 4, back 4 sijui back 4. Back 4. Mtu anafunga goli kazungukwa na walinzi sita. Sasa hiyo kuna back 4 hapa. 442 sijui back 4. Back 4 pale turnover. Turnover.
Kocha, kwa ufupi zaidi, tathmini yako toka michuano hii inaanza mpaka hapa Yanga Afrika ambako wamefikia, wamefeli au wamefaulu kwa malengo yao ambao waliokuwa wameweka?
Wamefeli kwa sababu engineer alisema anataka kuona timu inafika finali. Ni kufeli. Wamefeli, lakini kufeli turudi sawa, tukumbuke mission is possible. Young Africans bado wanayo nafasi kuiboresha timu yao, tena sio yote, kwenye baadhi ya muhimu. Mimi nadhani hii itawaimarisha sana Young Africans, kwa sababu mimi nadhani kwa hapa walipofikia Young Africans ni bora kwa ajili ya kujiimarisha. Hii mimi nadhani kujiimarisha, kwa sababu wanao muda mzuri wa kujiimarisha.